Mtazamaji, huku mjadala wa mazungumzo ya kitaifa ukiendelea kupamba moto baada ya vijana wa Gen Z kuitaka serikali kuwajibika, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema hatashiriki mazungumzo hayo hadi pale ambapo waathiriwa watapata kufidiwa, polisi wakatili kukabiliwa na kisheria na pia kuachiliwa kwa waliotekwa nyara na walio gerezani. Kauli hii pia imeungwa mkono na viongozi wa ODM. Arnold Adidi na maelezo zaidi.
Baada ya ngoja ngoja ya mazungumzo bila mwafaka kutoka kwa serikali na vijana wa Gen Z, kiongozi wa Azimio na pia chama cha ODM Raila Odinga sasa ametoa masharti na vigezo ambavyo anasema lazima yatimizwe ili yashiriki katika mazungumzo. Baadhi ya mambo ambayo Raila anataka yatekelezwe ni pamoja na fidia kwa kila mwathiriwa wa ukatili wa polisi, kutupiliwa mbali kwa kesi za maandamano, kuachiliwa kwa waliotekwa nyara na walio gerezani, utatuzi wa masuala yaliyosalia ya huduma za afya, kuajiriwa kwa walimu wa JSS, kurejeshwa kwa bima ya afya ya NHIF pamoja na kufutiliwa mbali kwa bima ya SHIF na kuwashtaki polisi katili. Si hayo tu, Odinga pia anasema kwamba ni lazima kikao cha mazungumzo kiwe na wawakilishi kutoka sekta mbalimbali nchini. Raila kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ameyataja baadhi ya makundi ambayo ni sharti yawakilishwe. Masharti ya chama cha ODM kwa serikali hayajakomea hapo. Odinga anataka masuala nyeti yaangaziwe kama vile utawala bora, kupanda kwa gharama ya maisha, kutokomeza ukabila, kupambana na ufisadi pamoja na usimamizi wa deni na fedha.
Hii shughuli hii.
Vigezo hivi vimepata uungwaji mkono kutoka viongozi katika chama cha ODM wakiongozwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko. Viongozi hawa wanasema kuwa wanaunga mkono mazungumzo, lakini sharti waathiriwa wa maandamano ya Gen Z watendewe haki.
Wale vijana wetu ambao wameshikwa wote zaidi ya vijana 600 kwa sababu ya demonstration, kwa sababu ya picketing. Kwa hivyo wale vijana waachiliwe kwa sababu hawana makosa, wapate amnesty kabisa kabisa, watolewe. Jambo la pili, tunataka wale ambao waliuawa, walipoteza maisha vijana wetu katika kuzungumzia madhila ambayo yametupata kama Wakenya, waweze kupatiwa compensation.
Vijana ambao waliingia barabarani waliingia kwa sababu waliona kwamba yale matatizo yamekuwa Kenya kutoka uhuru mpaka sasa hayajatatuliwa.
Kwa upande wake, gavana wa Siaya James Orengo, ambaye pia ni mwandani wa muda mrefu wa Raila, anaeleza wasiwasi kuhusu mwelekeo taifa linachukua, huku akidai kwamba huenda mazungumzo yakagonga mwamba iwapo dhulma kwa raia mikononi mwa polisi zitaendelea.
The thing that I want to emphasize again and again is that we must begin by addressing the issues of injustices. And even up to yesterday, we are burying people who were killed during the demonstrations.
Msimamo wa chama cha ODM sasa unayaweka mazungumzo haya kwenye njia panda, wengi wakisubiri kuona iwapo serikali itakubali kutekeleza masharti ya Odinga au la. Arnold Adidi, TV47.